Mpenzi wa soka, ni ndani ya TVC 247 tunakutana tena kuangazia masuala ya kispoti, na siku hii ya leo nina mwenzangu ambaye ni Hamisi. Nadhani Hamisi tutasalimiana kidogo, ni muda sana tangu tumekutana ndani ya TVC 247.
Ni juma lililopita hilo.
Tulikuwa tukizungumzia ile mechi za, nadhani ilikuwa ni mechi ya mwisho tumekutana na studioni, ilikuwa mechi ya Arsenal.
Ilikuwa mechi ya Arsenal.
Tena ndani leo ya TVC 247 tunakutana na samani, wapenzi watazamaji, leo hatuna mwenzetu Erastus. Kwa sababu ya shughuli ambazo zimembana mahali kidogo, hatujaweza kubahatika kujumuika naye, lakini leo mtayarishaji wetu wa kipindi Eric anakuambia kwamba atakuwa akikuandalia kipindi kizuri sana na tutakuwa tukiangazia masuala mengi ya kispoti, na kabla sijazamia zaidi, labda tu Hamisi uzungumze na watazamaji. Najua ni muda mrefu sana, na pia kesho ni ile siku wanasema ni ile siku ya kuchinja kuku, ng'ombe, kondoo.
Na siku ya Jamhuri.
Naam, Jamhuri.
Watazamaji hamjambo, mimi ni wako jezi nambari 9 mgongoni kama kawaida. Hiyo jezi siwezi iacha kwa sababu nikipatana na wavu kama kawaida tunacheka na wavu. Davis Hamisi, jezi nambari 9 mgongoni.
Nasema Erling Braut Haaland.
Mimi kwa kumalizia hapo mbele, mimi niweke tu hapo mbele uniache na kipa na hizo neti, na ninajua ni kipi cha kufanya.
Anasema anajua ni kipi cha kufanya. Kumbuka ni ndani ya TVC 247 ambapo utafahamu ni nini ambacho kimetukia ndani ya viwanja. Na pia kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikigonga sana vichwa vya habari. Nadhani ni baada ya yule Mohamed Salah kuzungumza baada ya kukaa nje, nadhani ni mechi 3 sasa.
Bila kuwekwa uwanja.
Sijui mwenzangu Hamisi, ukiangalia Mohamed Salah yule ambaye amekuwa akisaidia sana wana Liverpool kupata ule ubingwa nadhani wa msimu uliopita, na pia hapo awali amekuwa akiwa nguzo kuu sana katika timu ya Liverpool. Sijui ni nini ambacho kinatendeka ndani ya kambi ya Liverpool ambayo hatuelewi hadi kufikia sasa, manake ukimwangalia Mohamed Salah na maneno ambayo aliyasema kidogo yananichanganya.
Mohamed Salah unajua ni mchezaji ambaye amekuwa mchezaji bora pale Liverpool misimu kama sita saba hivi ambayo ilikuwa huko nyuma, lakini msimu huu kidogo kiwango chake kiko chini, unaona. Alafu sasa Liverpool pia wako chini. Na tunajua Liverpool, Mohamed Salah wakati Mohamed Salah kwa kile kiwango chake tunajua Liverpool ni inakuja vizuri, lakini msimu huu Liverpool iko chini, Mohamed Salah iko chini.
Liverpool pia wako chini.
Yale maneno aliongea kwa uchungu kwa sababu unajua kuna ile damu ambayo mtu anakuanga nayo kupenda timu. Anapenda timu, hajapenda ile matokeo kwa Liverpool wako chini, unaona. Alafu pia yeye ako chini, unaona. Kwa hivyo ameongea kutoa ule uchungu wake ambao ako nao. Lakini mimi kuna wakati niliongea nikasema Liverpool wangemwachilia Mohamed Salah, watafute mtu ambaye angekuja kuziba ile pengo tangu msimu uliopita, kwa sababu kuna kile kitu tunasema good dancer knows how to leave the stage, unaona.
Kabisa kabisa.
Angeondoka tu ule msimu ule ambao umepita, ingekuwa vizuri, lakini kwa sababu alikuwa na yale mapenzi ya Liverpool na pia alikuwa anaangalia World Cup iko mbele, ndio maana akabaki. Lakini mimi kivyangu mimi angeondoka tu ule msimu uliopita ili ile historia yake ambayo ameiweka ibaki pale, kwa sababu saa hii kama ataondoka mwezi Januari, unajua shabiki ni yule mtu ambaye unafanya mazuri 100 na unafanya kosa moja, anakumbuka lile kosa badala ya kukumbuka yale mazuri, unaona. Kwa hivyo
Nadhani ukizungumzia kufanya mazuri mengi alafu kosa moja linaleta dosari, nadhani Mohamed Salah amekuwa ni nguzo kuu sana pale Liverpool. Na sijui ni nini ambacho kinatendeka katika kambi ya Anfield, manake ukiangalia uhusiano wake na yule coach Ancelotti ni kama kidogo umeborora.
Naam, ni kama umedorora kwa sababu unajua mimi ndio mchezaji bora wa hii team, alafu unaniweka nje, unaona. Alafu wewe ndio coach, nikikuweka kwa uwanja haufanyi kile chenye ninataka. Sasa unaona ni vitu viwili ambavyo vinagongana. Unaona, mimi nataka matokeo, wewe ukiingia ufanye chenye ninataka, unaona.
Kwa hilo hilo la Mohamed Salah kukaa nje mechi 3 na kuanza kulalamika, pia tunapata wachezaji wawili ama watatu hivi. Nadhani wawili wako pale Chelsea, Raheem Sterling na Axel Disasi.
Hawa wachezaji hawajakuwa wakijumuishwa kwenye mechi kwa muda mrefu sana, na pia pale Real Madrid tulishuhudia jana Endrick nadhani akijumuishwa kwa mechi muda kidogo tu.
Naam.
Endrick, sijui unazungumzia vipi mechi tatu nje unalalamika, mechi nyingi nje haulalamiki, kidogo inanisumbua kidogo.
Unajua Mohamed Salah ni alalamika kwa sababu kile ambacho amekifanyia Liverpool ni wachezaji kidogo sana ambao wamefanyia Liverpool hivi.
Kabisa.
Lakini tukiangalia Raheem Sterling na Axel Disasi, ni kitu gani kubwa wamefanya Chelsea?
Lakini ukizungumzia Mohamed Salah kufanya makubwa Liverpool sijakataa, lakini pia ikumbukwe Sadio Mane alikuwa amefanyia Liverpool mambo mazuri sana, lakini ikumbukwe baada ya kuachiliwa kuenda kule Ujerumani Bayern Munich, aliuzwa kwa pauni milioni nadhani 32 ama 25 hapo.
25.
Nadhani pia ni baadhi ya vitu ambavyo vilishtua sana wanasoka.
Mane alijua ni muda gani wa kuondoka.
Kabisa.
Ndio maana alichukua kombe alafu akaenda, unaona. Mohamed Salah alichukua kombe akaona next season maybe nitachukua kombe lingine. Alafu sasa viwango vimerudi chini vya timu, unaona. Sasa lawama zote, unajua wewe ukiwa wewe ndio star pale, timu kiwango chako kikianza kwenda chini, lawama zote zitakuja kwako.
Kabisa.
Unaona. Hicho ndo Sadio Mane alikiona mbele, unajua kuna ile kuona mbele akaenda zake. Na Mohamed Salah pia alikuwa ameona lakini hakufanya, unaona. Kwa hivyo pia angeondoka. Alafu unajua pia pale ni Uingereza, unajua vyombo vya habari vya Uingereza. Angekuwa ni Muingereza, angekuwa ametetewa. Lakini kwa sababu ni Mwafrika, unaona ile mpaka wameanza Jamie Carragher, mpaka kuna juzi chenye alisema akaanza kuongea mambo ya dini, mambo ya Kiislamu, unaona.
Kabisa.
Unaona ambayo ilikuja ikamuudhi pia, baadaye alikuja akaomba msamaha.
Mambo mengi sana.
Unaona, na pia kuna wengi wanasema Jamie Carragher apigwe marufuku kuingia kule Misri kwa sababu kwa yale maneno ambayo aliongea, kwa sababu Jamie Carragher ni yule mtu ambaye anaongea tu, ni mchambuzi, ni mzuri, lakini mara nyingine anaongea vitu ambavyo vinaweza vikaudhi.
Ni mchambuzi ndio, lakini anatupa tupa maneno. Na tukiachana na masaibu ya Mohamed Salah pale Liverpool, tunazamia uhamisho.
Naam.
Kuna taarifa za uhamisho ambazo zimekuwa zikigonga sana vichwa vya habari, na nadhani kuna hii taarifa ya Roma.
Naam.
Nadhani Roma wanataka kumsajili kijana wa Manchester United mwenye umri wa miaka 24, Mholanzi huyu Joshua Zirkzee.
Joshua Zirkzee. Naam.
Sijui unaona ni wakati mwafaka wa Joshua Zirkzee kuigura Manchester United ama bado? Nadhani kuna hii AFCON ambayo inaenda kuchezwa, Mbeumo atakuwa akidondoka, Amad atakuwa akiondoka.
Naam.
Sijui kama ni vizuri huyu Ruben Amorim kubakia kwanza na huyu Zirkzee ama ni wakati mwafaka wa kumwachilia.
Kwa sasa wakati AFCON inakuja, unajua atamkosa Amad Diallo na pia atamkosa Bryan Mbeumo.
Kabisa.
Na unajua pale sasa huu mwezi wa Disemba na Januari ni ile miezi ambayo mechi zimefuatana, baada ya siku mbili unacheza, baada ya siku mbili unacheza, unaona. Kwa hivyo kivyangu mimi angebaki, lakini sasa unajua pia mchezaji anaweza kuwa ameamua kuwa mimi nitaondoka kwa sababu amesugua benchi sana. Huu msimu amecheza mechi hadi hazipiti tano nadhani, unaona. Pia ninadhani wakati huu Mbeumo na Amad wanaondoka, nadhani pia Mainoo atapata ile nafasi, na akipata ile nafasi Zirkzee atakuwa nje, unaona. Kwa hivyo ni ujaribu kuangalia upime mizani yako vizuri, ukikosea kidogo utaanguka, unaona. Kwa hivyo Zirkzee nadhani klabu ya Manchester United angeondoka tu, najua World Cup inakuja, na World Cup ikikuja kama huko kwenye,
Unaona Zirkzee kutoka Manchester United anaweza jumuishwa kwenye kikosi cha World Cup?
unajua kuitwa kwa World Cup lazima uwe unacheza, unaona.
Kabisa.
Na wakati huu Mbeumo na Amad hawako, lakini Januari wanarudi. Wakirudi, si unarudi pale kwenye ulikuwa pale kusugua benchi tena. Lakini kama ulikuwa umeondoka, umeenda kwenye timu ambayo itakupatia nafasi ya kucheza.
Na pia ukizungumzia Amad huyu Konrad Zirkzee kusugua benchi, tunamwangalia pia Manchester United walifanya usajili wa Benjamin Sesko.
Naam.
Ni nini ambacho kinatendeka katika kambi ya United ambacho hatumuoni Sesko yule wa RB Leipzig?
Pale Manchester United kuna shida kidogo. Manchester United wako na wachezaji wazuri. Unaona ile final third ya Manchester United? Kama kuna timu Uingereza iko na watu, baadhi ya zile timu tano bora ambazo ziko na final third nzuri ni Manchester United. Unaona? Sesko sijamuona kwa sababu unajua ni wachezaji wengi sana wanatoka Ujerumani wakikuja England viwango vyao vinarudi chini. Kwa hiyo kwa sababu kule Ujerumani
Nadhani ni mchezaji mmoja tu ametokea Ujerumani na kukuja hapa English Premier League na kufanya vizuri. Tutakubaliana ni Erling Haaland.
Hata Gundogan pia alifanya vizuri pale Manchester City.
Lakini pia Haaland ndio baadhi ya top strikers ambao nasema wamefanya kazi nzuri zaidi.
Naam.
Na pia taarifa zingine za uhamisho ni kwamba hawa Sunderland wanamtaka yule kiungo wa kati wa zamani wa Arsenal, Matteo Guendouzi.
Naam.
Je, unaona huyu Guendouzi kukuja hapo kucheza na Xhaka kidogo itakuwa imeongezea Sunderland kitu ama bado?
Guendouzi ni mchezaji mzuri. Isipokuwa pale alipokuwa pale Arsenal, kiburi kidogo kilimfanya akakosana na kocha, akakosana na Mikel Arteta.
Nadhani nidhamu na Tulikuwa tukizungumza siku wakati mwingine nakumbuka tukisema kwamba mchezaji akiwa mzuri, uzuri wake utaonekana pia na nidhamu. Na tukawazungumzia wachezaji kama kina N'Golo Kante na yule Sadio Mane. Kwa hiyo Matteo Guendouzi
Kuna kitu ataongeza pale Sunderland.
Kabisa. Na pia taarifa zingine za uhamisho ni pale Manchester United, ile safu ya ulinzi wanasema imekuwa ikiboronga sana. Na unajua ni nani ambaye wanamnyatia nyatia? Sergio Ramos. Sergio Ramos. Je, wengi wanasema ni mzee, lakini ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba uzee pia una experience.
Ni mzee, lakini unajua kuna kile kitu ambacho atakuwa anaongeza. Unajua pia pale nini dressing room. Unajua timu inahitaji mtu ambaye akiongea pale dressing room kila mtu anamsikiza. Na Sergio Ramos ni mmoja wao, japo sidhani kama kuna pale kucheza, sidhani kama atawezana na ligi kuu ya Uingereza kwa sababu ligi kuu ya Uingereza unapatana na vijana wanakupeleka mbio.
Ikumbukwe ukizungumzia vijana kukupeleka mbio, kumbuka Sergio Ramos wa enzi zile akicheza na Pepe. Kuna wakati unaambiwa kwamba kama umekuja na mpira kihivi hivi pia maisha yako yapo hatarini.
Lakini sio huyu wa sasa. Huyu wa sasa ni tofauti.
Sergio Ramos alikuwa, nadhani alikuwa mwamba kule Hispania.
Alikuwa mwamba akiwa pale Real Madrid, pia pale PSG aligusagusa kidogo, alafu before akaenda kule Monterrey ya kule.
Lakini kile kitu ambacho nakifikiria hapa ni kwamba labda United wanataka tu kutafuta yule wanasema beki ambaye atakuwa na ile authority pale nyuma. Nadhani ya kuzungumza na wenzake. Ukiangalia pale Chelsea wakati walimleta yule Brazil Thiago Silva, nadhani alikuja kuongelesha pale safu ya ulinzi na uliona kazi nzuri ambayo kina Levi Colwill wanafanya kwa sasa. Ni ndani ya TVC 247 tunazidi kuchambua masuala ambayo yanagusa vichwa vya michezo. Nadhani wengi mtakubaliana nami ya kwamba pia kuna nini, tukizungumzia Manchester United uhamisho ambao wanataka wachezaji na pia wengine kudondoka, tusimsahau kijana ambaye anaitwa, nadhani kijana kutoka Uingereza, nadhani jina linanitoka kidogo, lakini ni kijana mzuri sana.
Mainoo.
Mainoo, Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo ni miongoni mwa wachezaji ambao kidogo sijui ni nini ambacho kinaendelea katika kambi ya United, lakini wengi wanasema kwamba Kobbie Mainoo haingiliani na ule mfumo wa Ruben Amorim. Sijui kiwewe unaona jambo hilo.
Unajua mchezaji ana kocha analeta mchezaji kulingana na mfumo venye uko.
Kabisa.
Unaona? Mfumo kama unaruhusu ni viungo wawili, hawezi ongeza wakuwe watatu, unaona?
Kabisa.
Ndio maana umeona anatumia Casemiro akicheza 6, alafu Bruno Fernandes unamwona akicheza namba 10, unaona? Ndio maana akicheza namba 8 kwa mradi, unaona? Kwa hivyo sasa kama Bruno Fernandes ndo anakuja kucheza namba ya Mainoo, kumaanisha Mainoo lazima atakuwa nje, unaona?
Kabisa.
Na pia unajua kocha anapanga mchezaji kulingana na mazoezi ambayo amefanya. Tunaweza sema huku Mainoo ni mchezaji mzuri, lakini kumbe kule kwa mazoezi mchezaji ni mvivu, unaona? Kuna ambao ni wavivu lakini ukiwaweka kwa uwanja watafanya vitu, lakini kuna wengine ni wavivu mpaka ukiwaweka kwa mchezo bado wanakuwa wavivu.
Lakini ukizungumzia Mainoo na uvivu kidogo ni kama hapo sikuelewi. Manake ukiangalia huyu Mainoo ndiye ambaye alisaidia nadhani Uingereza kufika kwenye Euro finali. Alikuwa nguzo muhimu sana kwenye mechi hiyo. Nadhani Mainoo ni mmoja wa wachezaji ambao pia ni wazuri sana, tukubaliane hapo.
Hiyo
Na pia Chelsea kidogo walikuwa wametupia jicho. Sijui unaona Mainoo kukutana na Garnacho inaweza kuwa ni uhusiano mzuri tena?
Kama unajua mchezaji uko kwa timu na upate nafasi na unaona nikienda kwa timu hii nitapata nafasi, mimi ni vizuri mchezaji uende, kwa sababu sitaki mchezaji aozee bench, ako na kipaji, talanta ako nayo, unaona. Alafu sasa mchezaji anaumia tu hapo.
Turudi Chelsea, Tukizungumzia mchezaji kupata nafasi, turudi Chelsea.
Naam.
Huyo Mainoo ana uwezo wa kumweka Enzo Fernandez nje?
Sidhani, kwa sababu Enzo Ako na mchango mkubwa, lakini ule mchango ambao watu wengi hawauoni, unaona? Kwa sababu ukiangalia akicheza yeye na Caicedo pale, Enzo akipata mtu mzuri ambaye anamshikia vizuri ile 6 defensive midfield mzuri, alafu yeye aachwe ile free ya kutembea, tunajua Enzo ni nani akiwa Argentina, kwa sababu Argentina pale kuna De Paul akishika ile 6 akitulia pale, Enzo anakuwa free. Akiwa free na zile long passes zake, zile passes zake vizuri, utajua Enzo ni nani. Lakini pale Chelsea leo namkuta anacheza namba 10, kesho anacheza namba 8, kesho kutwa tunamuona anacheza namba 6, unaona? Kwa hivyo ile consistency ya kucheza namba 1 inakosekana, lakini Enzo ni mchezaji mzuri.
Ni ndani ya TVC247 na ikumbukwe mimi ni Emmanuel Omari nikiwa na mwenzangu
Jezi nambari 9 mgongoni Davis Hamisi, ukiniita bila shaka naitika.
Na nadhani katikati ya wiki kumekuwa na mechi za UEFA Champions League. Wengine wanasema kile kikombe cha masikio marefu.
Naam.
Bingwa mtetezi,
Mabingwa peke yake hapo, kama wewe sio bingwa huwezi cheza huko.
Kama wewe si nadhani ukisema hivyo mashabiki wa Manchester United kidogo
Ah, sijasema mtu lakini
kidogo kidogo inasumbua, lakini ilikuwa ni mechi ngumu ambazo zilisakatwa nadhani siku ya Jumanne.
Naam.
Siku ya Jumanne baadhi ya matokeo tu, Kairat alipigwa moja komboa ufe na Olympiacos.
Naam.
Mechi nyingine ambayo ilisakatwa ni Bayern Munich dhidi ya Sporting Lisbon, mechi ambayo iliishia 3-1 kwa faida ya mwana Bayern Munich. Atalanta dhidi ya Chelsea, Chelsea akapigwa 2-1 ugenini.
Naam.
Monaco dhidi ya Galatasaray, Monaco akapata ushindi wa moja kavu.
Naam.
Mechi nyingine ni Union Saint Gilloise dhidi ya Marseille ambayo iliishia 3-2 kwa faida ya Marseille.
Naam.
Mechi nyingine PSV Atletico Madrid 3-2 vile vile kwa faida ya Atletico Madrid.
Naam.
Barcelona akashinda 2-1 dhidi ya Frankfurt. Inter Milan akapigwa moja kavu akiwa nyumbani na Liverpool ambaye anaboronga.
Naam.
Tottenham United, Tottenham Hotspur, Son akiwa uwanjani akashinda tatu kavu dhidi ya Slavia Praha. Mechi nyingine ilikuwa ni Villarreal dhidi ya Copenhagen ambayo ilishia 3-2 kwa faida mwana, nadhani itakuwa ni kwa faida ya Copenhagen. Kwa hiyo moja kwa moja ni mechi ya Bayern Munich dhidi ya Sporting Lisbon. Mechi ambayo nadhani ukiangalia yule Kimmich alifanya makosa japo kidogo ya kufanya ile wanasema alipiga on goal. Lakini ilikuwa ni mechi ngumu sana. Ukiangalia Bayern Munich walikuwa nyuma goli moja, lakini wakakuja, wanasema ule wimbo pale Arena, Allianz Arena ukaanza kuimbwa kidogo na wakacheza mechi nzuri. Nilimuona pia Kimmich akianza kupiga zile passes ambazo kidogo zinaleta shida uwanjani. Je, mechi hii ya Hamisi ulipata muda wa kuidadisi vizuri?
Niliangalia vizuri hiyo mechi. Watu wengi watasema ni ngumu kwa sababu ni kombe la mabingwa.
Ne, ni kombe.
Kama wewe sio bingwa huwezi fika huko, ndio maana tunasema ni ngumu. Lakini tukiangalia ile timu ya Sporting Lisbon na Bayern Munich, mimi nilikuwa moja kwa moja nilikuwa ninajua Bayern Munich watashinda kwa sababu hadi ile mikutano ya nyuma ambayo wameweza kukutana, sidhani kama kuna mahali popote Sporting Lisbon amewahi kushinda. Na ile mara ya mwisho nadhani Bayern walimpiga Sporting Lisbon zaidi ya mabao 7.
Na ukizungumzia Bayern Munich kupata ushindi, pia kuna kitu ambacho kilitendeka katika mechi hiyo. Nadhani Harry Kane hakupata goli. Unazungumzia vipi hali kama hiyo? Na tumemzoea karibu kila mechi anapachika goli.
Harry Kane ni yule mshambuliaji ambaye tunamuita ni fighter.
Fighter.
Yeye ako radhi mchezaji mwenzake afunge, sio lazima yeye afunge. Unajua pia kuna siku nyingine
Ndio maana huwa anarudi nyuma.
Naam, unaweza dhani ni
Mara mingi huwa anarudi nyuma kuchukua mpira.
Harry Kane ni striker yule ambaye ni fighter. Mara nyingi washambuliaji, hiyo ni kitu ya kawaida tu, si kila wakati utafunga.
Kabisa.
Unaona? Kwa hivyo kama alikosa kufunga lakini kuna mwenzake alifunga, umuhimu ni ushindi. Timu waka ndio inashindia timu mataji. Naam.
Mechi nyingine utelezi kidogo ulionekana pale nadhani Italia, Atalanta akimlaza Chelsea 2-1. Huyu Chelsea ametokea nadhani sare ya 0-0 dhidi ya Bournemouth. Nadhani mechi ya Leeds United pia alipigwa 3-1. Na sijui ni nini ambacho kinatendeka katika kambi ya Stamford Bridge ambacho wengi wameshindwa kutatua, lakini ukiangalia Chelsea katika mechi ya Atalanta walikuwa wameanza mchezo vizuri, lakini mwisho wa siku wakapata matokeo ndivyo sivyo. Ni nini ambacho kinatendeka ambacho Enzo Maresca anafaa kukirekebisha ndani ya Stamford Bridge?
Timu ya Chelsea Acha niambie mashabiki wa Chelsea.
Waambie, waambie, waambie.
Timu ya Chelsea Si kwamba ni mbaya, ni nzuri.
Kabisa.
Lakini
Ni nzuri, lakini matokeo hayakuji mazuri.
Ndio maana ninaenda kwa hiyo.
Unajua uzuri wa mtu, uzuri wako kwa mfano kama wewe ni mwanafunzi, huwezi kupata alama ya D alafu unasema wewe ni mzuri.
Ndio maana ninaenda
Unasoma kila siku lakini
Ndio maana ninaenda hapo sasa. Kwa sababu mashabiki wa Chelsea wako na ile fikra kwamba Chelsea pale kwenye imefika ni timu ambayo inaweza piga timu yoyote wakati wowote. Lakini wanasema kwamba hawa ni vijana wadogo. Vijana wadogo kawaida hawana ile mwendelezo.
Mbona waeke vijana wakubwa kama Raheem Sterling nje wakati wanajua wako na vijana wadogo?
Nikuulize, kati ya Raheem Sterling na Cole Palmer, nani unamweka kwa timu?
Cole Palmer. Lakini Cole Palmer nitamweka kwa timu, lakini Raheem Sterling nitamweka kwenye kiti. Akuja asaidie timu wakati ambapo mtu wa experience anahitajika.
Nikuulize, msimu uliopita Raheem Sterling alicheza? Huo mwingine ukiwa na nini, ukiwa na Pochettino.
Kabisa. Alicheza.
Kuna kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unataka Raheem Sterling aletwe kwa timu?
Nadhani Raheem Sterling ukiangalia, sijakataa bado kusema eti Raheem Sterling ni mbaya ama ni mzuri. Lakini ukiniuliza nitakwambia Raheem Sterling anafaa kurejea. Manake yupo pale Chelsea, anafanya nini? Ni mchezaji, analipwa. Hizo ni pesa tunatumia, wa Chelsea wanatumia.
Naam. Ni sawa pesa wanatumia, lakini unajua mchezaji ana kila kocha kuna ile formation yake anataka mtu acheze. Unaona?
Kwa hiyo unajaribu kumaanisha mfumo wa Enzo Maresca haumhitaji Sterling ama ni nini ambacho kinaendelea pale?
Hadi mwenyewe alipoulizwa, Enzo Maresca alipoulizwa, je, kuna uwezekano Raheem Sterling akarejea kwa timu akiwa na Axel Disasi, akasema kuwa Januari inakuja. Kumaanisha nini? Yeye hana haja na huyo mchezaji. Na kama kocha amekukataa na pia nini ile board, unajua Chelsea wako na ile board yao ambayo wanaweza sema, wanaweza lala tu amka aseme huyu mchezaji huyu tutamuuza, unaona? Kwa hivyo pia mimi ningetaka kumuona Raheem Sterling akicheza, lakini sasa Raheem Sterling pia amekuwa pale Arsenal, amepelekwa kwa mkopo, lakini hakuna kitu ya muhimu amefanya. Amejaribu hadi dirisha hilo ambalo limepita. Chelsea walijaribu kumuuza, lakini mwenyewe ni kama aligairi kwa sababu unajua analipwa mshahara mkubwa. Alikataa kupunguza mshahara. Inamaanisha nini? Inamaanisha yeye anafurahia venye yako tu pale Chelsea, unaona? Kwa hivyo
Nadhani inanikumbusha wakati wa Mesut Ozil pale Arsenal. Yeye pia alikuwa analipwa lakini hachezi.
Kama mahali timu haikutaki na wameamua kukuachilia, wewe enda tu, unaona? Lakini kama unang'ang'ania alafu kocha hakutaki, hivyo ndio utafanywa tu, utakuwa tu nje, utaangalia watu wakicheza, mshahara watakulipa, lakini mwisho wa siku pia we kuna ile team, national team itakuhitaji, lakini hutaenda. Unaona? Kwa hivyo Raheem Sterling angeondoka tu hadi mwezi Januari, aondoke tu akiwa na Axel Disasi.
Kwa hiyo tukiachana na masaibu ya Chelsea, nadhani masaibu ni mengi na weekend pia wana mechi pia wajiangalie. Tunatua kule Hispania, Barcelona dhidi ya Frankfurt wakatoka ile wanasema 2-1 kwa faida ya Barcelona. Na ni mechi ambayo tulishuhudia yule Mhispania Lamine Yamal akifanyiwa ile substitution, akihamaki, akikasirika kweli kweli. Na kocha mwenyewe ametokea hivi karibuni akasema kwamba anaelewa wakati mwingine mchezaji anatamani acheze dakika zote.
Naam, ni kawaida.
Ni kawaida. Sijui mechi ya Frankfurt dhidi ya Barcelona hapo awali walikuwa wamepigwa 3 kavu na Chelsea, lakini sasa hapo wanapata ushindi. Je, ni nini ambacho Hans Flick anajaribu kufanya ili kuhakikisha kombe hili anaondoka nalo msimu huu? Maanake msimu uliopita alikuwa among the favorites, lakini kidogo Inter Milan akaharibu.
Pia Barcelona wako na hiyo shida Chelsea wako nayo. Kule wako na vijana wengi wadogo, unaona.
Vijana wengi wadogo.
Lakini at least Barcelona wako na watu kama wanne ama watano ambao ni wazee ambao wanaongoza hawa vijana Unaona ni watu ambao wako na experience, lakini Chelsea wao hawana.
Lewandowski. Kuna De Jong pale.
Kwa hivyo Barcelona, shida ya Barcelona ni pale nyuma. Unaona pale ile defense ya Barcelona, hiyo ndo shida.
Shida iko kwa defense.
Hiyo defense na pia
Lakini wanacheza na highline na imewasaidia sana.
Sawa, highline tuliona highline, lakini wakipatana na watu ambao wako na mbio vizuri, utaona kama ile mechi yenye walipigwa na Real Madrid, ile highline iliwauza.
Iliwaponza kweli kweli.
Ile wakati wakipigwa na Chelsea, highline bado ndio hiyo hiyo. Unajua ni kwa nini wao wanacheza highline? Ni kwa sababu kocha ameona hii defense yangu hawezi zuia mashambulizi, ndio maana anacheza ile highline. Lakini wangekuwa kuna defense nzuri, hawangetumia highline, wangecheza tu kawaida.
Kwa hivyo Barcelona wako vizuri, lakini hiyo defense wajiangalie.
Kwa sababu ya muda tunazamia mechi ya Inter Milan dhidi ya Liverpool. Huyu mgeni Liverpool anasafiri bila Mohamed Salah kwenye kikosi na pia anafika kule, nadhani anakosa adabu za mgeni na kupata ushindi wa bao 1 komboa ufe. Wengi nadhani wengi wa mashabiki ukiwemo wengi wa watazamaji wa mpira hawakuamini matokeo haya. Manake tulitarajia Inter Milan ni timu ambayo itafanya vizuri sana pale San Siro. Je, ni nini ambacho huyu Slot alikuja nacho ambacho kilifanya maybe Inter Milan kukosa ushindi?
Liverpool waliingia kwa ile mechi. Nadhani kocha aliwaambia kwa sababu tunajua Mohamed Salah ile sakasaka yake. Nadhani coach labda aliwaambia wale wachezaji, hii timu sasa hii tunacheza bila Mohamed Salah. Tunataka tumuonyeshe kuwa bila yeye hii timu tunaweza enda mbele bila yeye, unaona?
Bila yeye tunaweza fanya kitu.
Na pia unajua Inter Milan si timu kwamba eti ni wazuri sana. Tunajua pale Italia ile ligi yao ndio ligi ambayo kialama yani wameshikana sana. Lakini Inter Milan si kwamba ni wazuri kwa sababu ukiangalia ile timu yao pale ni timu ambayo inacheza na wale madefender watano, wanacheza formation moja na kama Manchester United na timu nyingi za Italia hivyo ndo zinacheza. Hadi Atalanta wanacheza hivyo, ndio maana walifunga Chelsea, wanacheza hivyo, unaona. Kwa hivyo Liverpool wacha tu, unajua
Na ushindi wa Liverpool nadhani ulikuwa bao penalty.
Naam.
Szoboszlai.
Japo alifunga lakini kuna moja Konate hiyo mechi naona nadhani alicheza vizuri Konate. Japo
Konate alicheza vizuri kabisa.
Alifunga lakini kwa bahati mbaya unajua VAR ikasema bao lake limekuwa offside.
Na pia usiku wa jana kuna mechi mingi sana ambazo zilikaragazwa. Usiku wa jana mechi nyingi sana na tulishuhudia mabao mengi sana jana.
Naam, bila shaka mabao yalikuwa mengi.
Mechi ngumu ikiwa ni Manchester City dhidi ya Real Madrid. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Qarabag dhidi ya Ajax ambayo iliishia 2-4 kwa faida ya Ajax. Leverkusen dhidi ya Newcastle ikaishia sare ya 2-2. Real Madrid dhidi ya Manchester City, Man City akapata ushindi wa 2-1. Benfica dhidi ya Napoli, Benfica akamchabanga Napoli 2 kavu. Club Brugge dhidi ya Arsenal, mwanabunduki akafaidi ushindi wa 3 kavu. Nadhani Athletic Club dhidi ya bingwa mtetezi mwenyewe PSG wakaagana kwa sare ya 0-0, na mechi nyingine Juventus dhidi ya Pafos, Juventus akafaidi ushindi wa 2 kavu. Dortmund na Bodo Glimt wakaagana kwa sare ya 2-2. Tunarejea kwa hii mechi ya nadhani ni mechi ya Real Madrid dhidi ya Manchester City. Wanasema sijui jana kulikuwa matatizo yalitokea wapi, sijui kama uwanja ulifungwa,
Uwanja ulifungwa, lakini wakafungwa.
wimbo sijui kama wimbo uliimbwa. Lakini ndani ya mechi ya Real Madrid dhidi ya Manchester City niligundua kitu kimoja, kwamba Kylian Mbappe akikosekana kwa ile safu ya ushambulizi ya Real Madrid kidogo ni kama kule kuelewana hakupo.
Uliimbwa.
Na ulikuwa ukiangalia mipira mingi ambayo Vinicius Junior anajaribu kuingiza, yule Gonzalo hayupo. Sijui wewe kwa upande wako uliona ni nini ambacho huyu, unajua ni mwanafunzi alikuwa amekutana na mwalimu. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anajaribu kudhihirisha kwamba mimi ndio nilikufunza.
Mbona unipige?
Mbona unipige? Sasa Pep Guardiola kumpiga Xabi Alonso nadhani si maajabu sana. Mara ya mwisho wamekutana alikuwa akimfunza pale Bayern Munich. Sasa amekutana na yeye wote wakiwa ni wakufunzi, lakini in real sense Guardiola ni mwalimu.
Mwalimu, naam. Hiyo mechi ilikuwa inafurahisha kidogo sababu haikuwa ile ya kuwa eti inaegemea timu moja ama upande mmoja. Naona kila mmoja alikuwa anajaribu kuleta fataki zake pale kwa goalkeeper ili aone ni vipi ataweza kufanya. Lakini tukiangalia Real Madrid, Kylian Mbappe ndo amekuwa, hadi ukiangalia mechi zote ambazo Real Madrid wameshinda, ni utaona Kylian Mbappe amefunga mabao mawili matatu ama amefunga bao moja.
Kabisa.
Siku Kylian Mbappe hayuko kwa uwanja ndio utajua Real Madrid inamtegemea Kylian Mbappe.
Na ubunifu unakuwa uko chini.
Naam. Alafu pia tunajua ile defense yao jana ilibidi Valverde acheze, japo huwa anacheza acheze ile position 2 kwa sababu kuna madefender kama sita, si sita, karibu saba, unaona.
Wako na majeraha.
wote Wako majeraha. Kwa hivyo pia Real Madrid imekumbwa na majeraha, ndio maana unaona Valverde anacheza nyuma.
Nadhani yule Rudiger, ukiangalia Rudiger kuna makosa mengine machache madogo madogo ambayo anayafanya. Sasa kwa kumshika Erling Haaland kidogo kidogo alinichanganya.
Rudiger ni mtu ambaye yani ukimweka tu kwa uwanja hivi, kuna wakati anakuanga mzuri, kuna wakati analeta jokes nyingi mpaka unashangaa huyu mchezaji nimemleta hapa kufanya nini. Lakini pia siku akiwa ana concentrate utasema huyu jamaa ni mchezaji mzuri.
Anafanya kazi nzuri.
Lakini sasa pia uzee umeenda, uzee umri umeenda, kwa hivyo inabidi tu Real Madrid, sidhani kama wata renew contract yake. Inabidi tu atafute mahali aende vizuri, akule pension vizuri, atulie, kwa sababu unajua wachezaji wa aina ya Rudiger ni wale wachezaji ambao wakifika umri kama ule wao wamechoka, kwa sababu ni watu ambao wame overwork kwa uwanja.
Tukiachana na masaibu ya Real Madrid ndani ya Santiago Bernabeu, tunaelekea kwa hawa na Arsenal washika bunduki wenyewe.
Shika mtutu.
Walipata ushindi wa tatu kavu dhidi ya Club Brugge.
Naam. Naam.
Noni Madueke, mchezaji wa zamani wa Chelsea, akipachika magoli mawili na vile vile Martinelli kufunga bao lingine nzuri sana.
Naam. Naam.
Sijui kufikia sasa Arsenal ndani ya Champions League wamefungwa bao moja pekee. Na ukiangalia Arsenal bado wako kidedea, wako pale juu.
Naam. Anaongoza jedwali.
Wako pale juu na alama 18.
Naam.
Sijui ni wakati mwafaka wa kukubali ya kwamba Arsenal wanaweza kuchukua UEFA Champions League ama bado tusubirie.
Uwezo wanao. Uwezo wa kuchukua UEFA Champions League wanao.
Wanao.
Ni muhimu ni kujituma kwa uwanja, wasifike mahali wakajiona wao ni timu bora zaidi kushinda nyingine. Unaona, the moment timu inaanza kujiona hiyo ni bora kushinda nyingine, kunatokea tu kakosa kadogo kanafanya nyinyi mnafungwa. Kwa hivyo ile momentum ambayo wako nayo waendelee hiyo hiyo mpaka mwisho.
Kabisa.
Unajua huku ni kwa mabingwa, kwa hivyo unajua kila mtu ambaye unapatana naye ni bingwa. Kwa hivyo ni kujituma, usiwahi dharau mwenzako. Ukimdharau hivi kidogo, na pia concentration kwa uwanja, wasianze kuleta ile kusema kuwa ni timu bora, unaona. Kwa wengine unajua kama Club Brugge ama timu nyingine pia inaweza jitokeza tu hivi ghafla, huwezi jua, unaona. Timu imejipanga vipi. Kuna mtu anakusoma tu anasema nikihakikisha mchezaji fulani hachezi mpira vizuri, hii timu iko weak, unaona. Unajua kuna makocha wengine wanakuja tu analyze tu zile small details za timu, unaona. Hadi zile makosa tu madogo ambayo wanaweza kuadhibu nayo, unaona.
Makosa machache tu.
Kwa hivyo Arsenal ni timu bora, nadhani kwa sasa ni miongoni mwa zile timu tano bora kwa dunia kwa sasa, kwa sababu squad depth wako nayo, kila mmoja ambaye atawekwa kwa uwanja anacheza.
Ukisema ni miongoni mwa timu tano, hizo tano ni kama gani? Chelsea wapo ndani?
Sidhani kama Chelsea ni miongoni mwa timu tano bora. Naam, wako chini kwa sasa.
Chelsea wapo chini kwa sasa. World Champions lakini
Hiyo hatuwezi kataa, unajua wengi hujitetea na hiyo.
mashabiki wa Chelsea wasije wakatuonea mbaya, manake wao ni World Champions.
World Champions na wamepiga, unajua kuna mmoja alisema kuwa unawezaje kuwa World Champions na hujaipiga bingwa wa Italia, wa Hispania, wa Uingereza, lakini nadhani wamedhihirisha kuwa ni mabingwa sababu wamepiga yule bingwa wa Uingereza amempiga.
Lakini pia lakini walishindwa kupiga bingwa wa Championship Leeds United.
Hiyo unajua kwa mchezo kuna hizi timu walisema kwamba bingwa wa English Premier League, unaona, akakuja akampiga, unaona, pia akampiga Barcelona,
Akampiga amempiga PSG.
amempiga PSG, lakini Bayern alishindwa.
Bayern Munich kidogo ilisumbua.
Alimshinda nguvu.
Nadhani ukizungumzia Arsenal kushinda klabu bingwa bara Ulaya, pia tukumbuke ya kwamba kwenye English Premier League wanashikilia nafasi ya kwanza na alama 33.
Naam, Arsenal ni timu nzuri.
Nyuma ya mbele ya Man City ambao wana alama 31.
Naam.
Nadhani pia ni kombe ambalo Mikel Arteta atakuwa akiliwinda sana msimu huu.
Naam. Ni vizuri awinde mataji kwa sababu amekaa Arsenal muda mrefu na ashukuru sana kwa sababu ile bodi ya Arsenal imemvumilia. Unajua kuna wengine kama angekuwa kama Real Madrid, PSG ama Chelsea waende misimu mitatu bila kombe, nadhani kalamu inakuhusu.
Kalamu inakuhusu na huenda kibarua kikaota nyasi.
Naam.
Na nadhani ni baadhi tu ya mambo ambayo tumezidi kuyachambua ndani ya TVC247 Sports, na tukubaliane ya kwamba kwa sababu ya muda itabidi wasikilizaji wetu na watazamaji wetu tuagane kwa sasa, lakini wikendi tutakuwa tukikuja na maswala mengi sana ya kispoti.
Naam. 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 Naam.
Mtegee sana na ikumbukwe mimi nimekuwa Emmanuel Omari.
Nami nimekuwa wako Davis Sims, jezi nambari 9 mgongoni, mshambuliaji wa pekee ambaye ukimweka pale mbele hadi mabao 10 anaweza funga, borake nafasi zimetengenezwa. Kwa hiyo
Borake nafasi huwezi kutengeneza.
na kutengeneza siwezi, lakini kufunga naweza vizuri sana.
Sina neno. Bye bye. Kwa heri ya kuonana.